Nikawa nikilala usiku sasa hivi, yani sio kwamba nalala, yani kama ndo nikiingia na nikigeuka hivi nakuta mtu kakaa kwenye kiti na ananiambia tu usiwe na wasiwasi. Usiwe na wasiwasi. Mimi nikawa naogopa, saa nyingine napiga kelele. Basi nimekaa kaa hivyo hivyo vitisho vitisho. Sikio nimelala, akanijia tena ni kabla sijapanda kitandani. Akaniambia naomba utoke, akanielekeza kuna sehemu, naomba utoke hapa uende kuna sehemu kuna begi. Wewe ukifika tu usiogope, wewe lichukue tu. Mimi nikaa naogopa. Kuna mtu nikamhadisia, nikamwambia mimi mwenzenu nimeambiwa niende sehemu fulani lakini naogopa. Wewe mtu kaniambia wewe nenda, huwezi kujua. Nikamwambia mimi naogopa sana kwenda. Akasema wewe nenda. Akaja tena kaniambia si nikwambia nende sehemu fulani wewe, mbona hujaenda? Na mimi niko hapo hapo, usiogope. Mimi nikatoka siku ya kweli usiku nikatoka mpaka hiyo sehemu nikakuta kweli begi. Kuta begi. Lakini kwenye hilo begi kabla hujalifikia begi kuna bonge la joka pembeni. Ya nyoka na begi liko pembeni pale. Sasa ili begi mimi nitalichukuaje? Nikawa nasuasua. Yule nyoka ametulia kabisa, aniangalia ni kichwa chake kageuzia huko, yani likubwa kweli. Mimi nikawa naogopa, nikaanza kutetemeka huku nanyata taratibu, nalizunguka taratibu. Nikaomba pale, Mungu naomba nisaidie, nikalichukua lile begi huyo, nikaondoka. Nafika tu nyumbani, nakaa na lile begi, nashtukia tena yule mtu kaingia. Na sio kwamba baba anapita mlangoni nimuone au apige hodi sijui nini, hakuna. Nashtukia tu mtu kakaa kwenye sofa. Vipi? Mbona ulikuwa na wasiwasi wakati nikwambia tu usio na wasiwasi? Uliona pale pembeni palikuwa na nini? Nikamwambia palikuwa na nyoka. Ananiambia yule sio nyoka, yule pale ni mimi mwenyewe ndo nilikuwa pale nakusubiria. Yaani naongea naye hivyo huku naogopa. Akaniambia hilo begi lifunge hapo. Hapo juu. Na humu ndani marufuku kuingia ingia wanaume. Tofauti na huyo mtu wako, na huyo mtu wako kuanzia leo nakwambia mimi simuhitaji kabisa. Yaani huyo bwana ninaoishi naye simuhitaji kabisa. Nitakuja kumfanya kitu kibaya. Mwenyewe utashangaa. Kila nikikukataza usiwe nayo usikii. Sasa mimi nashangaa nisiwe nayo na yule binadamu mwenzangu, na mimi ndo ananilisha maisha yangu, namtegemea yeye. Nakuwa nashindwa kuamua kwamba eti wewe toka, haiwezekani. Basi alivyoniambia alifunga hilo begi hapo, nikalifunga, nikalala mpaka asubuhi, mchana akanijia tena. Toka zangu nimeenda zangu kuoga, nikapaka paka mafuta yangu, kuna perfume fulani natumia, nilivyopuliza tu nimekaa nashtukia yeye kaja tena kwenye sofa. "Hey, vipi?" Ananisalimia kama kawaida, mimi naogopa, namuitikia hivyo hivyo. Basi akaniambia baadaye, akatoka. Kutoka mimi nikawa naogopa, na kule kwa mganga kama kawaida, yani ukishakuwa asubuhi naenda nahudhuria kama naenda ofisini. Nikaenda kwa yule dada. Kwanza siku ya kwanza nikaogopa kumhadisia yule mganga. Nanipa tu dawa zake, mimi narudi nyumbani, tumia hivi hivi hivi. Nazitumia zile dawa kama kawaida. Sasa ilipofika tena usiku, ndani kiza, nikashtukia ndani chumba chote kimewaka taa. Nashtuka hivi namuona yule bwana mkubwa yupo. Nani huyo jini yupo Nakuja ananiambia angalia hapo kwenye begi. Nakuja kuangalia kwenye begi nakuta pesa kibao. Yaani hela nyingi sijawahi kuziona toka nizaliwe. Basi kwa zile hela ndo akaanza kuniambia, nakwambia hizi hela hizi masharti yake marufuku kuzitumia tumia vibaya. Pesa hizi usiwahonge wanaume, pesa hizi yani usije kwamba mtu akaenda kunywa pombe. Ndo mwiko wake. Unatumia kama kawaida, labda nguo, labda kama utajenga, labda mwenyewe akili yako mwenyewe mtumiaji. Lakini tofauti, sijui umemuhonga mwanaume na yule mwanaume unampa zile pesa ujue anaenda kuzitumiaje. Umeona? Basi ghafla akatoweka. Nimekaa kama wiki hivi, naziogopa zile pesa hata kuzigusa. Naogopa hata kwenda kumwambia yule mganga. Nimenyamaza tu kimya. Siku hiyo nimelala usiku, nashtukia ananiita mimi jina langu. Najishtukia tu nimeitika. Nilivyoitika ananiambia nimekuletea mtoto wako huyu hapa, mnyonyeshe. Na mimi najikuta nainua titi kama kawaida, yani kama niko tu na binadamu mwenzi. Mtoto mwingine kabisa, akili nene hilo, yani nilizito. Nikaanza kumnyonyesha. Nimemnyonyesha maziwa yote mawili. Baadaye nakuja na kurupuka, naangalia simuoni mtoto wala simuoni yule mtu. Nikashtuka sababu nikaanza kuogopa. Na maana hizi dawa nazotumia zote kazi bure. Nikatoka hapa nikaenda zangu mpaka kwa yule mama. Nikamuelezea kama nilivyoelezea. Yule mama akasema, "Ha. Yani ndio hivyo eh. Basi kama ndio hivyo inabidi kuna dawa fulani, kwa sababu toka siku zote nakupaga dawa za kumlegeza legeza huyu ili ifike siku yake tufanye nini, tumtoe. Kwa hiyo inabidi leo nikatafute dawa mjini." Nikamwambia sawa, basi wewe nisubiri tu hapa hapa. Lakini kabla hapo kidogo nimekosea. Kabla nani sijaenda pale, nilikuwa yani kuja kwake yule jamaa alikuwa haji kama binadamu kama alivyokuwa ananijia ile mwanzoni. Yaani naweza nikawa nimelala hivi na mzee wangu hapo ndani. Yeye yuko labda ubavu wa kushoto, mimi niko kulia, lakini baadaye nikija kugeuka hivi Nahisi ubavuni kwangu kama kuna mtu mwingine. Lakini nikija kuangalia hivi nakuta bonge la joka. Yaani mpaka naogopa. Yaani hapo hata nikimwamsha mwenzangu bwana fulani baba fulani hivi hivi, yule ashtuki hata kidogo, yani hata kutingishika atingishiki. Yaani ile tukio nalishuhudia mimi peke yangu. Yaani ndio ikawa kila nikilala ndio hivyo. Yani anakuja kabisa, yani ni nyoka nyoka, namuona kabisa nyoka. Lakini kwa vile hata ile siku naenda kufuata begi, nimelikuta lijoka hilo hilo likubwa. Baadaye akaniambia ni mimi. Kwa hiyo sasa nikawa naogopa, baadaye najifikiria mbona hata siku nafuata begi nikuta lijoka. Baadaye alivyokuja hapa nyumbani akaniambia usiwe na wasiwasi ndio mimi. Anakuja yani akija unashtukia bonge la lijoka, baadaye unakaa hivi ukiangalia hivi anakuambia usiwe na wasiwasi ni mimi hapa. Nilijoka likubwa. Basi sasa nikawa nazidi kuogopa. Kwenda kwa yule mtaalamu wangu ndo nikamuelezea, mama mimi nasikia hivi hivi na naona hivi hivi kuhusu lile joka hivi. Yule mama akaniambia hapana. Inabidi leo nikakutafutie dawa sasa tumtoe. Huyu ameshajua kabisa kama anataka nini kutolewa. Ndio maana anaanza kuja na vituko vituko. Inabidi leo mimi niende mjini nikatafute dawa. Nikamwambia sawa, kwa hiyo inabidi ubaki hapa hapa ofisini kwangu, mimi nitatoka na huyu kijana kwenda naye mjini. Nikamwambia sawa. Kwenda kule mjini, yule mama ameshaulizia madawa, amekusanya, lakini kila akitembea, nilipokuja kupata taarifa baadaye, anakuwa anashtuka. Yule alokuwa naye anamwambia mbona mama leo hivyo? Asema mimi naona vitu vya ajabu kila nikitembea hapa mbele yangu naona vitu vya ajabu. Kuna lijoka likubwa linanijia mimi linanitishatisha. Yaani kama nataka liniingie hivi mwilini, alafu mimi nakwepa. Kutokana na yeye si mganga, kwa hiyo akawa wanavutana vutana wanashindana. Basi imeenda imeenda, yule mama ghafla akapiga tena kelele, anamwambia yule mtu alokuwa naye, bwana ili joka ili hapa kubwa, mimi nimeshachoka, nimezidiwa. Ghafla yule mama akaanguka. Kuanguka na mambo ya mjini tena mambo haya hawayajui. Wakamsaidia yule kijana kumbeba yule mama kwenda hospitali, mama yupo kimya. Kufika kule ndo anasema jamani, anamwambia yule kijana alokuwa naye, ili joka ndo mimi linaniua. Mimi leo siponi, anapiga kelele, mimi siponi mwenzenu nakufa. Nakufa, naomba mnisaidie. Baadaye yule bi mkubwa akanyamaza kimya. Kwa yule mganga mwisho wa siku amefanya nini? Amefariki. Kufariki yule kijana alivyorudi, kwanza kabla kurudi ndo akanipa taarifa ile mama ameanguka hivi tuko hospitali, wewe endelea tu kutusubiri. Atainuka tu. Baadaye alotokea huko mjini yule kijana akapiga simu, bwana dada wewe naomba tu uende nyumbani maana huyu mama huku ameshafariki. Nikaambia sawa, mimi nikarudi nyumbani. Hivyo rudi nyumbani sasa hiyo usiku mimi ndo sikulala. Kulala kabisa, linakuja bonge la joka ni tofauti na lile, yani ndo linazidi kunitisha, macho makubwa. Yaani anaogopesha hatari. Basi hivyo hivyo navumilia mimi nakaa tena kulala hakuna. Yaani hata nikiwa na mwenzangu nimeinuka hajui, nimelala hajui. Basi ile vituko nakuwa navishuhudia mimi, asubuhi kumekucha niko hivyo hivyo tu naogopa, nawaza na zile pesa kama nilivyoongea mwanzo nilikuwa sijazigusa. Nikasema sasa hizi pesa zitakaa humu ndani mpaka lini? Mimi nikaanza kuzichukua taratibu kidogo kidogo. Siku hiyo mwenzangu akaniambia bwana, wewe umeniambia pana hela hapo. Naomba basi na mimi angalau nizitumie tumie. Huyo mwanaume naishi naye wa kibinadamu. Nikamwambia bwana uzitumie, lakini hizi pesa mimi za masharti hazitakiwi kufanywa, yani labda wewe nikupe uende labda ukatongoze huko mwanamke umuhonge hizi pesa, hapana. Au labda wewe utoke hapa labda ukakae sehemu unywe pombe labda anasa anasa, haitakiwi hivyo. Mimi nimepewa masharti magumu. Haina shida, wewe nipe tumie na zangu mjini, najua mwenye matumizi yangu. Ametoka hapa nimempa zile pesa, kaenda zake kweli huko mjini, kazunguka alipozunguka, katafuta grocery bwana mkubwa, kakaa akaagiza bia. Zile zile si anakuwa anadharau na labda mimi namnyima kufanya mambo yake. Kwanza akatafuta msichana kabla kunani kufika pale baa, akatoka akazunguka akampata mwanamke tofauti na mimi hapa nyumbani mke wake. Kufika pale wakaingia baa. Kuingia pale baa wakaagiza. Wakaanza kunywa kunywa, hiyo baa ina guest. Kunywa kunywa wakaingia humo ndani. Kuingia humo ndani yule bwana mkubwa kabla hajafanya chochote, anaangalia hivi mbele anakuta bonge la joka limesimama. Hapo ndo habari ndo zilipoanza kuharibika. Bonge la nyoka sio kawaida. Yule mwanamke anamshangaa, vipi? Anamwambia hapana, kwani wewe huoni ninachoshangaa mimi? Anamwambia mbona mimi sioni kitu chochote? Anamwambia angalia hapo mbele, hicho hapo nini?
Basi tu mimi mwenyewe huwaga sipendi kwenda kwa waganga. Yaani nilienda kwa sababu ya hiyo issue ya huyo jamaa, napo naona kwa sababu kila ninavyotumia dawa yule bado ananifuatilia. Umeshaona? Na ananifuatilia huwezi kuamini mpaka leo. Basi ikaenda ikaenda, siku nimekaa naumwa sana mguu wa kushoto. Alafu nikawa na kiblauzi changu fulani kinang'aa kama dhahabu. Kivesti. Sasa siku najikuta natembea barabarani, mguu unaniuma nachechemea, akanipita binti, makundi ya watu wa kike na wa kiume. Lakini akapita binti kama yani ananisogelea kabisa bega kwa bega. Mimi nikageuka nikashtuka, mbona hii blouse kama ile ya kwangu? Yaani hivi hivi sasa roho ikawa inaenda mbio.
Namwangalia yule binti, mimi nikadharau yule binti akanipita. Kunipita mimi nikachechemea, nikakuta mbele yangu kuna nyumba ina ngazi ngazi. Nikainua mguu wangu wa kushoto ule unaoniuma nikauweka pale. Ghafla naangalia hivi nakuta yule binti akaja akaushika mguu unaoniuma. Akanichua kushusha nani mkono wake chini. Yaani huwezi kuamini ule mguu mpaka leo haunisumbui, hauniumi tena. Sana nikasema au ndo yule mtoto nilozaa na yule jini, mbona sielewi? Basi ndo maisha yangu yako hivyo, na mpaka sasa hivi ninavyokuambia sio kwamba labda yule jini au hayo mauzauza yameniisha. Hajaniisha. Mwisho juzi tu kushinda jana. Nimelala. Katika kulala sasa mambo mengine yanakuwa sio mazuri ya kuongea, inabidi niongee hivyo hivyo. Katika kulala nikaona kuna mbuzi. Yaani mbuzi na mbuzi, lakini mbuzi na mbuzi, yani beberu ndo likawa linafanywa hicho kitendo cha ndoa na mbuzi wa kike. Yaani yule mbuzi akawa wa kike si mdogo, beberu kubwa. Sasa mimi nikageuka hivi, katika kugeuka nilivyoona, nikasema mbona wanafanyaga hivi mbwa anang'ang'ania, mbona leo huyu mbuzi? Basi huwezi kuamini, katika kuangalia vile nikajikuta mimi niko katika hiyo hali. Naangalia hivi nakuta mkaka kabisa. Lakini sio kwamba labda utahisi labda ni jini, yani anatokea kama ni binadamu wa kawaida. Basi na mimi nikajikuta nimeingia katika shanga, nikasema mbona huyu mimi nisham paka paka sana madawa, nikajua ameondoka ni muda, sijamuona, lakini kumbe bado yupo. Ndugu mtangazaji, yani unatumia dawa za siku 7, ikishafika siku ya 3 au ya 4 mambo yanaanza kuwa mabaya kwa upande wetu sisi kina mama, unaingia katika mwezi. Kwa ile dawa unaiacha. Hivyo hivyo kila nikipewa dawa nikisema hii nitumie, hakuna. Ikifika tu yani kabla haijafika siku ya 7 lazima niingie katika mwezi. Kwa maana hizo dawa zifanye nini? Hazimaliziki au hazifanyi kazi. Mwisho amua kukaa chini kabisa na kunisaidia kwa kuniombea. Tumekaa sebuleni kwetu, akaniambia, mbona nimeona kitu kimepita hapa. Aisee, huyu mume wako mkali sana. Yaani kapita yuko hapa hapa, huyu jini yupo. Lakini cha ajabu baba akanisaidia kwa dua, akaomba usiku alikoenda, alivyorudi kwake sasa. Asubuhi yule baba akaja anasema, jana mngesikia nimekufa. Mngesikia nimekufa. Namuuliza kwa nini? Anasema yani ujini wako ni anatisha. Yaani kanijia live kabisa. Na kaja na bonge la chuma akaanza kunipiga nalo kichwani. Wewe kwa nini unanitoa kwa mke wangu? Unajua mimi nimempata wapi au nimeanza naye lini? Na pale mimi sitoki. Yaani hata ufanyeje sitoki, leo nakuua. Anasema akapigwa, bahati nzuri na yeye ni mtu wa Mungu, hakuteteleka chochote. Hakuumia chochote, yani akawa yuko mzima mpaka leo mzima. Nihadisia tena vile nikaona kumbe ya mambo bado yanaendelea. Yule rafiki yangu akaniambia hapana, uende tena kwa wale wakaka. Nikaenda tena kwa wale wakaka kule Mtongani. Nikawahadisia kama nilivyohadisia. Wakanipa dawa. Wakasema basi kama ndio hivyo, mbishi hataki kutoka, basi labda tumuite, tuongee naye, labda akusaidie kama binadamu wa kawaida, ajitokeze kama binadamu wa kawaida, uishi naye kama kawaida. Mimi sijakubali, nipo katika masikilizo kwamba itawezekana, haiwezekani. Basi ndugu mtangazaji, huwezi kuamini yule baba, yule mtaalamu kabla hajaamua lolote, mimi naondoka tu, baadaye ananipigia simu. Yaani ile unaondoka tu kitu kimenitokea. Yule jamaa katokea, yule jini. Unachohangaikia kitu gani kwa huyu binti? Mimi huyu ni mke wangu na sitoki. Umeshaona mtaalamu ndo ananihadisia, anasema mimi nimemwambia sawa, kama hutoki basi muhudumie kama kawaida, kama binadamu wanavyoishi na binadamu wenzao. Umeshaona? Kwa hiyo mtaalamu akamlazimisha yule jini kwamba ulete huduma na ulete yani kila kitu kinachotakiwa. Yule jini akakaa kamwangalia mtaalamu akaondoka bila kumuaga.